Ni aje? Uko fiti? Karibuni sana. Yo yo yo. So guys, hapa ndio kwa Baba Shalkido's. Murera. Mlisoma na yeye daro moja mkamaliza pamoja? Mzae, si ndio ninakushow aje? Nataka leo, unajua ni siku ya kupanda miti. Nataka tupande miti hapa nyumbani in respect ya SHALKIDO.
Haki.
Najua angekuwa angetaka hata kupanda miti ama ajiinvolve na shughuli ya kupanda miti leo. So wewe sijui unaiona aje?
Sasa mali
Nilikuwa nimetumana miti, nilikuwa nimeambia Musa, ameniambia kuna mahali hapa nyuma wanauza miti.
na tumetoka na yeye tukakosa hapo.
Mmekosa. Naweza pigia mtu kutoka town maybe ama mahali hapo Cairo, hatuwezi kosa.
Kwa Cairo iwezi kosa.
Miti gani mzuri hapa around yenye inaweza mea hapa around?
Ile inameaga hapa ni hii tunahitaji, sijui mfariti, tunaitaga mfariti hii.
Mfariti. Kwa sababu leo ni siku ya kupanda mti.
Haki. Na hiyo ni kitu poa.
Na mimi unajua mimi ni 2mbili. Lazima nipande miti.
Hapo umenishika.
Umepata hiyo joke? Ndio hiyo.
Na hiyo ni hatari guy. Unajua na show zako.
Unazielewaga hizo jokes kweli?
Bwana hata Nakuhorera.
Ugatea. Pole sana manze. Na kuna kijana hapo mwenye alisema ni brother yake yule alimsaidia asijinyonge.
Hapana.
Huyo ni mtoto wako?
Hakuna brother yake hapa.
Huyo si brother yake?
Huyu ni rafiki yake.
Sasa ni huyu Serikino ndio sasa.
Basi ni rafiki yake sana mpaka wanaitana bro. Unajua kabisa. Wewe sasa ni anko yake.
Mimi ni anko yake ama baba mdogo.
Baba mdogo. Na mnafanana kabisa yani.
Kabisa.
Yani hata mtu anadhani ni sasa SHALKIDO ashazeeka.
Famous 2mbili.
Kwa hapa na madaktari wakubwa wakubwa. Hao ni majirani wa SHALKIDO. SHALKIDO ni next. Kwao ni hapo next ndio?
Yeah.
Mlikuwa mnamuonaona?
Tulikuwa tunamuona mara kadhaa, but alikuwa anakujanga once once tu.
Oh. Sasa wacha tutembelea watu wao alafu tuone inakuwaje.
Karibuni sana.
Wewe ni daktari wa mifupa?
Mimi ni
Ama unakaa daktari wa wasichana? You treat them well. Yeah, so guys, nimekuja hapa kwa kina SHALKIDO. Kwa kina SHALKIDO hapa. This is a POV video. Just visiting. Get to know their home, where this is where he was raised. This is where SHALKIDO was raised. This is their home. This is their home.
Nzuri sana.
Nzuri sana.
Nzuri sana.
Poleni sana kwa kijana wetu.
Tumepoa hivyo, hiyo ni safari na hakuna mtu ataenda, sisi zote tunaenda.
Yeah. Pole sana.
Tumepoa.
We ni shosho yake mwingine.
Mimi ni shosho yake, hata huyo mwingine ni shosho yake.
Sasa poleni sana.
Tumepoa.
Itakuwa sawa.
Mambo, uko fiti?
Hai. Karibuni.
Asanti sana.
Sasa
Musa, unaweza ni show around?
kushow around compound
Maybe around nyumbani.
ndani ama huku?
Popote tu ile uko comfortable nayo.
Oh, okay.
Popote tunataka tu watu waone kwenye amelelewa, kwenye amegrowia. So huku ni Ruiru.
Huku ni Ruiru.
Acha nikuwekee hii kama kaka kadogo hapa.
Actually,
Acha nikuwekee hapo. Nikuwekee wapi? Iko sawa.
so huku ni Ruiru, Murera.
Morera.
Murera, lakini huku kunaitwa Matangi.
Matangi.
So huku ndio Shalkido amelelewa na shoshi yake. Huku ndio naweza sema origin yao ni hapa.
Okay.
So
Ile wakati mama alitoka yeye hapa sasa ndo mzee alisema alimpeana kwa shosho. So huku ndiye ali.
sasa huku ndio sasa alilelewa.
Nice.
So anafahamika huku kote.
Hata nimeulizia tu pale wakapoint hapa. Nimeulizia pale hata hospitali wanasema tu amemeamea huku.
Wame?
Amemea huku, amegrow huku.
Oh, SHALKIDO. Yeah, amelelewa huku. Yeah. So hii ndio mtaa yake, gishagi yake ya wapi, kila kitu ni hapa.
So huku ndo ushago kwao.
Huku ndio ushago kwao.
Ah.
So
Sawa.
so
Sawa.
mzae ametoka kidogo lakini atarudi.
Okay. Na shosha ako?
Shosha ako. But yuko strong vile.
Atakuwa sawa, tunamuombea. Atakuwa fiti.
So atapumzishwa huku.
Oh, atazikiwa hapa.
Hapa.
Oh, baba yake alikuwa amesema ati itakuwa ngumu yeye kuzikiwa huku juu, sijui story mingi tu.
Hapana. Unajua babake mtu akiwa hivyo anakuwaga ina panic.
Oh.
So ni venye hatukuwa tunataka kumnanii sana. At least we take that burden.
Yes.
Lakini ni venye maybe hakuwa amearifiwa.
Okay.
Yeah.
Ah.
Hata kama ako na mahali pengine, hapa ndio tuliona juu amelelewa huku, huku ndio angekuwa na share yake.
Oh.
Yes.
Babake alikuwa amesema huku ashagawiwa shamba ama ni Kilimambogo?
Kote ako na shamba.
Oh. Kilimambogo. Sasa msha decide spot.
Spot
Hapa. Maybe spot ni wapi specifically?
specifically ni hapa tu.
Hapa. Okay.
Hapa ndio atapumzishwa. Yes.
Hawa pia ni wa nani wake? Hawa niliwaona huko hiyo siku tulikuwa hospitali. Hawa ni maanko zake. Wanataka kuanza kuchimba ama wanataka kufanya nini? Wanatayarisha tu.
Ni preparation so that tunaweza kuwa na outside na latrine.
Oh, kuchimba choo. Ni aje big man?
Yes.
Fiti, niko fresh.
Uko fiti? Poleni sana, poleni sana.
Musa.
Ni aje, ni aje.
Mzee,
Yes.
Yeah,
ni aje?
Uko fiti?
fiti.
Niko best.
Yeah.
Niko best.
Tulikuwa na wewe, na wewe pia.
Yeah. Yeah.
Mimi bado hatujaimulikana.
Oh, huyu tulikuwa naye hospitali hiyo siku.
Tũgũthiĩte gwetha kĩrĩa rĩu ũrona ũcio nake ena wana ũcio rĩu mwene gũkomborithia ici rĩu aratwĩra rĩu ndĩmũtigĩre thimũ.
Oh. Rĩu nĩ wamũtigĩra?
Ndinamũtigĩra rĩu twandambire kũha gĩbandĩ kĩnene ndĩmũtigĩre.
Hatirĩ na thĩna no tũgũcoti.
Nĩkĩo ona ndaikara ũguo.
No tũgũcoti baba itũ.
Tiri na thĩna. Kuna mambo mingi, kuna shida, tiri na thĩna.
Hakuna shida. Yes.
So mahali pale hapo.
Yeah. Ndio tutampumzisha. Hiyo ndio tumepanga. Yes.
Okay.
Hapa pia ni kwa familia hapa.
Hapa sasa, hapa ndio amelelewa
Kwa hii nyumba hapa.
Before shush sasa hapa ni kwa mzae wake.
Hapa ni kwa babake.
Sasa
O, babake sasa anaishingi hapa.
Anaishi hapa.
Alafu shosh pale.
Shosh pale.
Okay.
So ndio tunaendelea tu na preparation. Majaliwa wa Mwenyezi Mungu, tukitumai positivity.
Kila kitu takuwa sawa. Paybill tumeweka pale kwa nini? Tumeweka kwa mitandao.
Yeah.
Kila siku hata sisi wenyewe tunarusha kakitu.
Ni kweli. Ni kweli.
Hata sisi wenyewe.
Yeah.
Hospitali ilifanywaje?
Hospitali
Iko settled.
Bado hatuja
Ilikuwa 147.
147. Bado hatuja sort. Yeah.
Okay.
So jana ndio tulikuwa huko nani mambo fulani. So at least leo tuweze kuwa na mpango kabambe yenye tutaanza shughuli rasmi. Yeah.
Itakuwa sawa.
So tukiomba tu marafiki waweze kutushikilia sababu ile nani kubwa ni kwa sababu Shalkido ni big icon.
Yeah, ni celebrity.
So yeah.
Ni celebrity.
Lakini kila kitu hufanyika na sababu.
So mazishi next week Thursday.
Yeah. Mazishi ni next week Thursday papa hapa. Yeah.
Okay. Itakuwa sawa sawa. Okay. So Wakenya wanatusikia, paybill iko hapo kwa screen guys, right now.
Yeah.
You can weka kitu yote, account number ni Shalkido Gashosho.
Yeah. Account number ni 80 30 444.
Yeah, ndio iko hapo kwa screen, tumeiweka hapo kwa screen.
Yeah.
Yeah.
Account name ndio Shalkido Gashosho.
Yes.
Yeah.
So guys, na pia watu watokelezee wakuje tupumzishe ndugu yetu Shalkido.
Yeah. Yes.
Kijana, unajua ile time mambo ilifanyika, ile wakati alichomoka akitaka support, Wakenya walikubali sana. Ni aje?
Poa sana. Ukoaje? Uko best.
Kufiti kabisa kabisa, niko best mbaya.
Niko poa kabisa.
Yes, ni aje?
Yes, Musa.
Kwa fiti?
Uko poa?
Yeah.
Ah, nimejaribu kuharakisha, poleni, nimewaweka sana.
Iko sawa, iko sawa.
Sawa, na huyu ni cousin to Shalkido.
Oh, cousin.
Wamelelewa wote.
Eh,
Huyu sasa ni rika moja.
Oh.
They do their thing together. Yeah.
Oh, pole sana ma.
asante, asante.
Yeah.
Nakubali tu yote juu sasa. We,
Mambo ya Mungu.
ni mambo ya Mungu. Eh, haiwezi tolewa makosa.
Ni kweli.
Iko sawa, iko sawa.
Sijui kama nimeinterrupt.
Ah, eh.
Ah, iko sawa, iko sawa. Wewe si ni familia. Sisi tuko live hapa already.
Eh, okay.
Tuko live. Iko sawa.
So huyu ni yeye anaweza elezea Shalkido kusoma wapi kwa sababu
Actually we are classmates.
Oh, mlikuwa classmate?
Anything,
yes.
Oh, mlisoma wapi?
hapo hivi Morera Secondary.
Mkatoka pamoja.
Tukatoka pamoja.
Yeah.
So wewe pia umelelewa hapa?
Hii area hii mtaa. Lakini saa kwetu mtaa ni huku hivi chini.
Oh.
Eh,
Okay. Iko sawa.
So hapa mtu akikuja, mtu hawezi potea. Naona ni venye tu umetoka na Gwa Kairu.
Nimetokea hiyo pin ndo imenipitisha huko.
Juu ukiwa Kimbo unaendaga direct kama unaenda Matangi, unasema ama ukiulizia tu mtu KAG stage iko wapi, unaingia na hii barabara unauliza St. Christopher.
So sasa hii nikitoka nafuata tu hivi.
Utafuata hii barabara uende hivi, alafu hii iende hivi, alafu sasa iende kama imeenda Kimbo.
Hapa hii.
Ushike barabara. Yes.
Okay.
Yeah.
Iko sawa, acha tuonyeshe around around. Kijana inakuaje? So hapa ndo kwa mzee.
Hapa ndio kwa mzee.
Kwa mzee. Shosho alikuwa amelima.
Hapa shoshu hulima.
Dun, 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 dun.
Hulima.
Tunaweza ingia ndani?
Aha. Kwa nyumba. Kwa nyumba si tanani. Kuna
Kuna a lot of activities happening.
Oh, oh.
Labda tu compound tu, lakini kwa nyumba ndani.
Oh, sawa, compound haina shida. Oh, compound haina shida.
Kwa a bit.
Tutakuwa tumepeana watu wengine wenye wayuko tayari.
So kuna activity bado zinaendelea, mama kupika pika.
Tunaweza tu angalia tu around.
So,
Habari yenu? Ah. Saseni. Hizi ni kuku za shosho.
Gũtirĩ na ũru, ndĩrĩ o kwega. Ĩni, ni sawa sawa. Okay.
Shosho amekelea makuku hapo.
So,
Ndo nyumbani.
ndio kwa shosho.
Iko sawa. Iko sawa. Umeona shosho huko nje, tunaweza msalimia. Umeona amekaa hapo nje.
Sawa. Nani tu. Ni kama
Iko sawa. So guys, hapa ndio kwa baba Shalkido's Gashosho.
Tony Mzai.
Wako ndani?
Mzai ameishia
Oh, hayuko ndani.
na yuko ndani. Najua ako na ile
Naelewa.
so hapa ndio kwake. Yeah.
Shosho alijijengea ile nyumba ama mzee ndiye alimjengea? Ako na watoto wengine?
Aha, wale masizi wale tu.
O, wale masista wa shosho.
Wale
Ndo walimjengea hiyo nyumba.
Hao ndio walimjengea.
Oh, nice. Oh.
So huku ndio kwa mzai, kwa babake Shalkido.
Hapa ni kwa mzai, kwa babake Shalkido. Angalia nyuma. Ameenda shughuli. Panda panda tumboga.
Yeye ni mkulima.
Oh.
Yeye ni mkulima
So ako na mashamba zingine?
Hii nasema hii.
Oh.
Anapenda kulima lima hii. Juu hata ukiangalia pale bado at least
Hiyo pia ni yeye amepanda. Hii ni nini?
amependa tu activity.
Hizi.
Hizi zinaitagwa mafaki. Unajua zile chakula zinatengenezaga mukimo.
Oh, ya mokimo.
Hizi inakuwaga mzuri sana kutengeneza mukimo.
Na ile?
Hii inakuwaga type of spinach.
Hii.
Nalimaga tu ni kind of zinakuwaga mzuri sana. Hata nikikuja sometime huwa ananichunia.
Oh. Alafu na kitunguu.
Na kitunguu.
Ni tu vitu twake kuliko vitu zingine anakimbia kwa duka.
Anakuja tu hapa nyuma.
Kuja tu hapa nyuma.
Sasa anakaa tu peke yake ama alioa tena?
Haya, ako tu peke yake.
Oh, hakuoa. Lakini kama mama alienda, hiyo ni miaka mingi.
Unajua kuna kitu inakuwaga kwa roho. Kuna watu wanaonaga if something happen ni kama kila mtu ako hivyo.
Oh.
So hiyo ndio nadhani
Sasa aliona ni kama ule pia anaweza kuja mwingine alete shida.
afanye the same. Aca niwe ngwethaga. Ndiũĩ na kwathire. Nĩ kũhinga na kuburi. So ndio na ka
Iko sawa. Hapa amefuga nini hapo ndani?
Hapa ndani Hapa, sidhani kama kuna kitu hapa.
Ama ameweka kuku?
Ni kitchen hii.
Oh. Oh. Unaangalia polepole, unaweza fungulia umbwa kali. Haya. Iko sawa.
Yeah.
Sana lima huku pia.
Nalima huku pia.
Iko sawa. Dun, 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 dun. So pale wanapima choo.
Ni choo. At least kusikuwe na shida ya choo pande ingine.
Kuwe na choo za kutosha.
Ni muhimu. Yeah.
Zingine unaweza shindwa kuamini. Sasa.
We. Sasa hii ukiona kama Sunday nilikuwaga nimefika nikalemewa nikaenda kuanguka na huko kwa barabara.
Tulikuwa na wewe.
Ai.
Pole sana.
Sikupenda.
Mungu azidi kukupea nguvu. Wewe pia umejaribu.
So yule naye anaitwa Lisa. Lisa.
Yeah?
Yule madamu anaitwa Lisa. Ni yeye alikuwaga movie producer wa SHALKIDO.
Mgani? Huyu shosho huyu.
Ah, huyu. So wakati SHALKIDO alikuwa na shoot movie, ni yeye alikuwa anampatia kazi za, ni yeye amemjenga kama artist wa kuact, actor.
Oh. Oh.
Anaitwa Lisa. So sema aweze kufika.
Yeah.
Yeah.
Iko sawa. Iko sawa.
Yeah. Na sio bali.
Unajua leo ni siku ya kupanda miti, hata tungekuja na miti tupande. Nasema najua SHALKIDO angekuja apande miti. Sasa hata tungejua tungekuja tupande miti. Unajua leo ni siku ya kupanda miti.
Ah, by the way.
Tunaweza tafuta miti. Shosho atuambie ni wapi tunaweza panda.
Okay.
Acha ni
Ni aya ai. Ndarigwo no kũmakaribisha.
hiyo. Ni Mungu tu, nyinyi muendelee kumweka kwa maombi.
Oh, yeah.
Imagine tutamwombea sana pia.
Hata hiyo swali umeuliza hiyo ni kitu important sana.
Hiyo swali, hiyo swali nauliza,
Yes, vipi? Kwa salama?
Salama.
mbona hiyo kijana akiomba usaidizi hawakutoka waseme Obinna sio mzuri?
Yes, karibu sana. Vipi? Nzuri sana. Kwa salama? Yeah, karibu sana.
Mbona hawakutokea waseme Eric Omondi si mzuri?
Yeah.
Ni mambo ya God.
Ni watu tu.
Naitwa
Mzee ni aje? Long time sana manze. Miaka mingi. Uko hapa na Nick. Ni aje? Uko fiti? Karibuni sana. Yo yo yo. Iko sawa.
Iko sawa? Oh, okay.
Karibuni mkunywe chai.
Mko fiti? Mnakaa mmetravel, mmetoka mbali. Ama ni karibu lakini mmetembea. Tumefika hapa kwa kina Shalkido. Kwani inakuaje?
Ile kitabu ya auto ya nani ya condolences iko wapi? Leta hapa.
Kila kitu itakuwa sawa, tuendelee kuombea familia.
Hena ibuku ndĩragũrire haha rĩa rĩrĩ ya condolences Musa nĩoka rĩ. Nĩ karauma?
Sasa hapa ndiye atazikiwa.
Nĩ kũgũithio kagũithirio kaba tũrutwo juu sasa taharibu tu.
Sasa mahali pale katikati.
Tunaona ni kuharibu waliharibu hapa.
Event ya?
The better.
Unajua inaweza kuwa maybe kwa kashule around. Kwa shule. Kwa watu watakuwa wengi sana.
Kari ũguo ĩ. Sijui nani aliangusha ama. Ah, ndi sawa.
Karibuni.
Jane, umekunywa chai kweli?
Naweza kaa kwa kiti.
Oh.
Niletewe chai mkunywe.
Oh.
Viti pale.
Oh, jana ilikuwa umeshikana na interview.
Jana tulikuwa, asante. Thank you.
Betty, ambia auntie akusaidie na hiyo kitabu nimemwambia. Ah. Kuna condolences book hapa 2mbili. Naweza yeah. Yeah, oh, yeah.
Shosho ndo sijasalimia leo, nimekuwa busy kwa poa.
Pole. Ni huyu tu anaongea.
Yeah?
Ni
Sasa kuwa hapo maybe ku clarify kitu. Smartphone.
Smartphone. Sasa kama najua
Hii umekuanga tu nayo.
unajua wakati ile trading yake ati nataka kujijonga wa hiki ndio nilibuy simu juu watu wananiambia mbona mtoto ana trade.
Oh, time alikuwa na trend ati anataka kujinyonga.
Nikakimbia
Ukakimbia kununua simu uone.
nione ni kitu gani hiyo.
Wanasema nini?
Yeah.
Lakini kama ulifika class 4 ni sawa.
Beti na yake sasa na simu yake ya SHALKIDO.
Simu niko nayo.
Oh, iko kwa nyumba.
Wale watu wa pikipiki ni watu wangwana.
Ulikata hiyo line yake, umeizima.
Ni simu. Simu.
Hiyo utatumia.
Lakini kuna shida.
Oh, iligongwa.
Sikugongwa, nilikuwa nataka kuifungua lakini hiyo inaitisha mambo mingi.
Ati unatoaga line tu.
Hata ukitoa line, sasa password, hata ukiflash ilikataa.
Alafu flash. Kwani ilikuwa iPhone?
Ilikataa. Redmi mpya.
Oh, ile alipewa na ile aliletewa. Unajua ulisikia story ya hiyo simu?
Si niliona kwa mtandao
Alitumiwa na hata yeye mwenyewe ajui nani alimtumanishia. Ilikuja tu na mtu wa bike. Kamwambia nimepewa nikuletee. Naona vile alikuwa anapendwa.
Haki ya Mungu.
Iko sawa.
Si nilikuona na yeye kule mahali anaishi pale.
Kwake.
Oh.
Uliwatch hiyo yote?
Sasa ni jamaa fulani, friend yangu anaitwa Jack wa Breakdown. Sasa aliniambia aje, hebu kuja uone 2mbili hapa na kijana yako.
Si mbona mnasimama kwa
Story mzuri.
Na kuna kijana hapo mwenye alisema ni brother yake yule alimsaidia asijinyonge.
Hapana, hakuna brother yake hapa.
Huyo ni mtoto wako? Huyo si brother yake?
Ni rafiki yake.
Sasa ni
Basi ni rafiki yake sana mpaka wanaitana bro. Unajua sisi hii generation kila mtu ni bro. Mtu yote anasimama na wewe anakuwaga ni bro. Yeye ulisema alikuwa tu ni mtoto mmoja peke yake.
Sina mwingine la nakatoi hapo.
But yule pia alikuwa rafiki yake mzuri.
Nani?
Yule alimsaidia asijinyonge.
Huyo mwenye alimsaidia.
Si naingia vitu zote ziko hapa.
Oh.
Kila kitu.
Oh, ile hii uliwatch hii.
Bro, nobody cares kama uko top ama unaendesha nduthi.
Oh, Hiyo watu unajua mimi nilimuongelesha hapo hata hiyo mambo ya pikipiki asi
Oh. Sasa nilikuwa nataka ulimwambia na uvae imerudi ama
helmet. Eh. Sasa mimi pia watu walikuwa wananinyorosha ati niko na
nataka kupiga hiyo si ni yake? Hapana. Hapana. Na Demedio. Nataka kuweka
Unasema wewe ndio SHALKIDO na wewe unafanana na SHALKIDO kabisa.
Huyu SHALKIDO ndio sasa.
Wewe sasa ni anko yake.
Mimi ni anko yake ama baba mdogo.
Baba mdogo. Na mnafanana kabisa yani.
Kabisa eh?
Yani hata mtu anadhani ni sasa SHALKIDO ashazeeka.
Kabisa.
Wewe ni mkubwa wa babake ama mdogo wa babake?
Mimi ndiye nimefuata babake.
Oh. So wanakuita nani? Wanakuita nani?
SHALKIDO.
Wewe wanakuita nani?
Paul Koigi.
Wewe? Jina yako ni?
Koigi.
Koigi. Hiyo ya kizungu ni?
Paul.
Paul Koigi, naye alikuwa Paul pia Mungai.
Naye alikuwa Paul Koigi Mungai.
Oh, Paul Koigi Mungai.
Na mimi Paul Koigi Muthoni. Sasa
Shosho ni Muthoni. Na mnafanana mpaka majina.
Muthoni. Nilikuona ukiingia. Lakini nilikuwa na tushughuli shughuli. Nikasema lazima nitakuongelesha.
Nimeshukuru sana. Poleni sana. Wacha tuachie Mungu kila kitu. Si ndio?
Si ndio? Asante. Karibu.
Asante sana.
Ingira
Oh.
Vuruta na nguvu.
Si tuende na
Hatuwezi kosa mahali hapo ya
Miti ziko?
Ziko.
Ya kwenda kununua. Kuna nursery hapa around?
Iko Si mbali.
mbali sana?
Mahali tumepitia.
Hapo.
Basi mnaweza enda tu.
Sawa.
Ndio tupande.
Wanaendea miti.
In the honor of oh, hata nidhani. Modo. Ugatea. Pole sana manze. Mambo. Kofiti. Sawa sawa. Mzae, si ndio ninakushow aje? Nataka leo, unajua ni siku ya kupanda miti. Nataka tupande miti hapa nyumbani in respect ya SHALKIDO.
Haki.
Najua angekuwa angetaka hata kupanda miti ama ajiinvolve na shughuli ya kupanda miti leo. So wewe sijui unaiona aje? Nilikuwa nimetumana miti. Nilikuwa nimeambia Musa, ameniambia kuna mahali hapa nyuma wanauza miti.
Na tumetoka na yeye. Tukakosa hapo.
Mmekosa? Naweza pigia mtu kutoka town maybe ama mahali hapo Cairo. Hatuwezi kosa.
Kwa Cairo
Miti gani mzuri hapa around yenye inaweza mea hapa around?
Ile inameaga hapa ni hii tunahitaji. Mfariti, tunaitaga mfariti.
Mfariti. So umeona ile kijana Sailors walikuwa naimba na yeye. SHALKIDO huyo alikuwa anaitwa Masilva.
Tumetoka na yeye.
Oh, umempata huko kwa njia. Nataka tupande miti in honor of SHALKIDO.
Tutakumbuka.
Kwa sababu leo ni siku ya kupanda mti.
Haki. Na hiyo ni kitu poa.
Na mimi unajua mimi ni 2mbili. Lazima nipande miti.
Hapo Hapo umenishika.
Umepata hiyo joke? Ndio hiyo.
Na hiyo ni hatari guys. Unajua na show zako.
Unazielewaga hizo jokes kweli?
Si kabisa. Si ndio maana niko hii.
Sawa sawa.
Wacha tuone vile kuko, lazima tupande miti hata kama ni mbili tatu, sio?
Lakini wanauza bei kali, wanasema 300.
Mti, kwa hivyo mmezipata? Si mngenichapia hata ningetuma pesa.
Hawana. Sasa ile miti wako na machungwa si hiyo si.
Oh.
Sasa wanasema waga wanabuku. Sasa kesho tutapanda mti kweli.
Ama tunaweza tafuta. Wazee, kuna chakula imeiva pale. Wanasema tuende tuonje, si ndio? Mzee, tuume, alafu sasa guests live at their own pleasure. So unajuanga hiyo. Yo.
Cigĩrĩrwo ingĩ.
Leo ni siku ya kupanda mti. Leo ni siku ya kupanda mti. Leo ni siku ya kupanda mti. Leo ni siku. Leo ni siku ya kupanda mti. Oh, sasa huku ndo mlisoma Naye.
Tumesoma na
Hapa.
Yeah. Murera Secondary.
Murera.
Kuna haja tuingie. Hadi alisomea.
Ndio alisoma. Murera. Mlisoma na yeye daro moja?
Yeah. Same class.
Mkamaliza pamoja?
Yeah.
Oh, pole.
Yaani.
Okay. Murera Secondary. Hiyo ni mwaka gani?
It's been long since nilikuja. Oh, kumalizia 2018.
Eh?
2018.
Oh, ndo mlimaliza. Mmeanza naye form 1. Aje alikuwa anakuja show yangu akiwa shule bado.
Actually, what happened? What happened ni okay, mi sikuanzia huku. Sasa but I came here in form 2. But yeye alianzia hapa hivi form 1.
Oh. Sasa alikuwa anatoka huko anakuja hapa.
Si hata ile time yenye kuna time tumekuja show kadhaa hata za Muthee Kiengei, hata show yako.
Mlikuja show yangu? Kwa sababu kuna time alikuwa anakuja show yangu akiwa shule namwambia wewe rudi shule kwanza.
Rudi shule kwanza usome. Yeah.
So alikuwa anatoka pale kwa shosho anakuja hapa.
Ah, alikuwa anatoka. Ah.
Alikuwa anatembea ama alikuwa na bike.
Alikuwa msee, aha.
Na bike.
Alikuwa comedian mdeadly sana tukiwa high school.
Manze unajua ni kitu watu wajuagi.
And funny thing, I remember kuna time fulani hata wasee wa shule wanaweza attest to it.
Yeah.
Like I would say he was really moved with this thing of art. Like alikuwa anapenda art sana during his time.
Alikuwa anapenda art.
Na ni ule msee mwenye alikuwa na push watu.
Ni go getter, si ndio unaona ako kwa DM ya kila mtu.
Aha.
Yeah.
I don't, kama SHALKIDO yuko kwa DM yako then jua hakuna kitu unafanya kwa art industry.
If it were not for.
By the way.
Kwa sababu tukisema sahi kila mtu a post screenshot
Yeah.
Aha.
ziko mingi sana.
Ah, kama ni aje ni aje?
Kama si God, kama si God,
Ko best? Ah.
Yeah.
kama si God.
Ah. Kiasi tu.
Kama si God. Unaona?
Eh.
Huyo jamaa ako kwa DM ya watu wengi.
Sana. Yeah, sana.
Mara kuna time ameniambia tufanye, kuna hata DM. Unajua sijui mbona yeye alikuwa anapenda DM.
Eh.
Yeye si mtu wa WhatsApp ati message.
Eh.
Yeye ni DM, ako na namba yako lakini anacheza na DM.
Ah.
Ni aje? Poa poa manze.
Eh. Yeah. Niko fiti.
Unajituma tu kwa ground.
Inabidi.
Hii tunaona huko kwa mitandao.
Eh. Sawa.
Kama.
Okay.
So hii shule ni mixed eh?
Hii ni mixed. So hapa ndio alisomea.
Kuna mtu ameandika ukuta ya shule Pedi wa Manjegi.
Yeah. Mwambie bana we.
Ndio Majegi.
Pedi wa Manjegi.
Yeah.
Wengine fighter.
Iko sawa.
This was the famous. And Mr. Waiganjo kama ni vile tu alitoka huko actually. Ai. Angepata opportunity ya kuongea kuhusu SHALKIDO, Paul Koigi.
SHALKIDO.
Wakiwa na mzee alikuwa anaitwa Mr. Kirago. Yeah, Mr.
Mr. Kirago.
Kirago. He was the deputy principal by then when we were here.
Oh.
Na kulikuwa na Mr. Mwangi, the one who I would say yeye ndo alikuwa anajaribu kumpush.
Oh.
Unaona? Hata akiwa, I will not say notorious.
Hakuna msaje mischievous.
Akiwa mischievous, that is the word, yeah. Hata akiwa mischievous, akiwa cheeky, yeah.
Akiwa chiki. Alikuwa chiki kuruka.
Akiwa cheeky. But naye watu wengi wenye tulikuwa nao back then hapa wanajua. Wanajua SHALKIDO kuruka.
Arukide.
Arukido. Why not for him? Lakini wacha tuachie hiyo story mahali pengine juu. Unajua kuna watu wanajaribu kukimbia na limelight yake.
Yeah.
But were it not for him, I would say Sailors ingekuwa Sailors
Jamaa alikuwa lively.
sana.
Tuseme tu yeye na Miracle. Cause Miracle pia alicheza part kubwa.
Like unajua sasa, okay. Artistry Miracle was the best na pia SHALKIDO was the, wote walikuwa sawa.
Ile kupush.
But ikifika to go get na
Twendeni tufanye kolabo na nani. Kwa pia makolabo walipiga na watu.
kwenda kukimbiza, kwenda kukimbiza.
Kwa mpaka na kolabo na kina Octopizzo,
Octopizzo.
Tubizi.
Nadia Mukami, Otile Brown.
Ndio na. Aha. Ba.
We,
Wewe unajua kuna ngoma na Otile Brown?
mimi sijajua.
Eh? We si Sailors wako na ngoma na Otile Brown?
Inaitwa KRG The Don.
Kuna time KRG pia ndio walimba Madhogodhanio.
Eh. Oh, Madhagodhania.
Zigizigi.
Ile inaitwa Madhogodhanio.
Si Nyandus, ya KRG ilikuwa Nyandus.
Lakini SHALKIDO akiamua kukusubua.
Oh, ni Nyandus.
Nyandus. Nyandus. Anawanya.
Anawanyandusa. SHALKIDO niwaitie mtu next mwenye atawabamba.
Toa hiyo.
SHALKIDO anawanyandusa.
Nyandus, Nyandus.
Ah, iko sawa.
But anyway, ni life.
Mambo ya God manze sasa hata wewe.
Ni watoto wanatoka shule.
Ni watoto wamesikia sasa hii wanajua nani ame nini.
SHALKIDO.
Sawa, sawa.
So, nilikuwa gate alishinda hapo hivi for 4 years.
Yeye alianzia hapa form 1.
Come on, yeah.
So,
Mambo ya Sagodi bana.
Nakubali tu. Hatuwezi ongea.
Kijana apumzike.
Pumzika tu. Na miango ikikufikia inakutoanga mpaka kwa usingizi. Walai, kifo.
Bana.
Kifo inakutoanga hadi kwa usingizi.
Hata uende kulala ustay indoors.
Okay.
Kama yako imefika, imefika.
Saseni mko poa? SHALKIDO alisoma hapa? Oh, mmeambiwa ama mlisoma naye? Yeah?
Ah,
Mliambiwa kwa assembly? Oh, poleni.
haya, kwa assembly.
Waliambiwa kwa assembly.
Wow.
Aya, poa.
Hii kosi ni Mr. Mwangi. Mr. Mwangi bado yuko huku?
Huyu pia alisoma hapa. 2018 yeye alikuwa namba 7. Iko sawa man. Wacha boys arrest manze.
Rest wala. Kitu inafaa.
Kabisa. Tuishie?
Tuishie.
Kwani hiyo?
Nani?
Unajua kuendesha manual?
Najua lakini wewe, si mi gari yangu ya kwanza ilikuwa manual.
Eh, eh,
Mazda 323 at 96. Niliuza 90K manze bana. Hiyo time ya corona.
90.
90,000.
We?
Hiyo niliuza 2019, COVID ilikuja na mbwembwe.
eh.
Tukalemewa kimaisha bana.
Lakini tunaambia kama mtu alisurvive corona.
Hiyo ndio
Manze. Hiyo time hatukuwa na do, ulikuwa unaangalia remote unasema do I really need a remote? Unaiuza.
Yeah.
huo wakati unajua
Unadai remote ya nini? Unauza.
Inafanya
msanii wa udhoni ndio nilikuwa nakulia sana huo wakati.
Yeah?
Udhoni, maudhoni, harusi nini. Tuseme usanii nilikuja kupunguza venye corona ilikuja. Kasema wacha kwanza. Juu unashindwa, hakuna kazi unapata, hakuna nini. But uzuri mimi sikupanic. Niliingia kwa mjengo.